Bwana Spika, chukua hii. Haya, asanteni sana. Mimi kama mjukuu kijana Uhuru Kenyatta nataka kuongea kuhusu Jubilee. Mzee, anza kujipanga urudi nyumbani, kwa sababu kama uko hiyo ndio mafikira yenye uko nayo. Musalia ni failure, bibi inamtandika. Sio mimi nilisema, mimi nanukuu William Ruto alisema Wetangula anapiganga na bibi, sio mimi. Nasema kenye Ruto alisema ya kwamba Wetangula huwa anapiganga na nani? Na bibi. Wakati Wetangula tulikuwa naye timu moja na Raila Odinga. So nataka kumwambia Wetangula hivi, Jubilee sio chama yenu na Jubilee sio chama ya mama yenu. Jubilee ni chama cha Uhuru Kenyatta Muigai, na tulitufuata sheria kumtoa Sabina Chege kama minority whip na tukaweka Mark Mwenje kulingana na katiba ya chama na kulingana na sheria ya vyama. So mtu akakuja atatupanga ya kwamba yeye amefungwa mkono. Huyu Wetangula moja ndiye alikuwa analia wakati akina Simiyu alikuwa anamsumbua. Yeye alitumia mbinu gani? The same same alirudi kwa NDC members wa party ndio wakamrudisha kama party leader. Leo anakuja kutuambia kwamba wanatupanga kwa sababu wako na njama ya kumaliza nini? Kumaliza Mount Kenya. Shida yenu Wetangula. Aidha hajachukua, aidha nani Mark Mwenje hajawekwa leo, lakini najua Mark Mwenje ndio minority whip kwa parliament kulingana na sheria ya chama na sheria ya coalition ya Azimio. So huwezi kuwa kuna kula pesa ya coalition na wewe una support bill mahali kwingine. Hiyo haiwezekani. Hata Wetangula anajua kwamba hiyo haiwezekani, haitawezekana. So vile walifanyia Ledama Olekina wakati ulikuwa anatoa Leshomo Lesuuda, walitusumbua hivyo, lakini dakika ya mwisho walikanyaga nje na Ledama akachukua nini? Akachukua ile ofisi. So kuna sheria mzee. Kama unasema Wetangula ni doctor, maybe ni doctor ya kuku, si doctor ya wanadamu. Kama Wetangula ni doctor, huyu ni doctor ya kuku, maybe ni doctor ya ndege ama doctor ya umbwa. So unataka kusema hivi, Wetangula hawezi kuwa doctor. Nataka kusema hivi, Wetangula hawezi kuwa doctor hapa. Tunajua sheria ya vyama. Sheria ya Jubilee inasema ya kwamba unaponominatiwa kama minority whip kwa parliament, kama uchezi ile wimbo ya ile chama unatolewa, unaenda kucheza reggae huko. Kama huko na Ohangla, wacha tubaki na Ohangla yetu, muende kwa reggae. Najua UDA ni mambo ya kwaya. Sisi hatutaki kwaya, sisi ni watu wa reggae na Ohangla. So kama Sabina we hawezi cheza Ohangla na reggae, aende kwa kwaya. Ya mwisho, mzee umesema Mudavadi atakuwa president. Saa 12 Babu Owino atatangazwa kama ni rais. Hiyo 2032. Wacha nikukumbushe. Saa 12 Babu Owino atakuwa atatangazwa rais. Hatuwezi kubali ujinga. Hiyo ni kweli ya mambo. Nikimalizia nasema hivi. Unajua kuna wale wamewekwa mahali, na mimi niko na ombi moja. Leo nataka kupongeza Bwana Gachagua. Gachagua, nakuomba hivi. Ukikutana na Mudavadi kwa kweli umpige ngoto ya ngumi. Ni mjinga zaidi. Huyu Musalia moja ni ghost worker na anataka kupanga Riggy G. Riggy G mpige ngoto, atafute serikali yao. Yeye ako na serikali gani? Kama MCA UDA kwake. Governor ODM, Senator ODM, Women Rep ODM, mbunge ODM. Kwani anasaidia William Ruto nini? Gachagua mpige ngotana hata governor moja kwao.